Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Habibillahi alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin madhlumin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Ayuha al-ahibba, uhayyikum bit-tahiyyati al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul aliyyul azim. Ndugu zangu watukufu, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nilizozitanguliza kwenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha na kumbusha, hakika ya ukumbusho, kwani ukumbusho una manufaa, unawafaidisha ambao waliokuwa mu'minun. Kisha akaendelea akatuambia wama khalaqtul jinna wal insa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakuumba majini na wanadamu. Lengo la kuumbwa anatuambia illa liya'budun, kwa lengo hadaf wal gharad, lengo maalum wa mwabudu au tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika masala ya kiibada ndiyo mada ya leo, tuiangalie na tuizungumze, tuone ibada zetu tunazozifanya, swala zetu tunazoswali zinaenda sambamba na zile ambazo aliyotufundisha Sadiqul Amin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin Habibillahil Alamin Abil Qasim Muhammad. Bwana Mtume Muhammad ametumwa katika umma huu wa mwisho kwa lengo la kuja kutupa mafundisho, kutuelekeza ibada, njia ambazo tunazotakiwa Waislamu tupite, njia maalum na katika malengo maalum, na malengo haya na njia hizi Bwana Mtume amewaelekeza au ametuwaelekeza Waislamu kiujumla. Kisha tuangalie athari ya ibadati ambazo tunazozitekeleza na kuzifanya leo hii. Waislamu, matatizo tuliyokuwa nayo, athari ya amali zetu, athari ya matendo yetu tofauti kabisa. Leo ukimwangalia shekhe unamwona mtazamo mwingine na maneno yake yanamaanisha mambo mengine. Anakwambia, waumini wangu na waomba mufate maneno yangu na msiniangalie matendo yangu. Hizi kauli Ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumekosa misingi ambayo aliyotufundisha Bwana Mtume. Tumekosa kitu muhimu katika maisha yetu cha tabia au akhlaqi iliyokuwa njema. Ndiyo tayari ameshajiangalia nafsi yake, tayari ameshairejea nafsi yake, akajiona kwamba mimi sina tabia njema. Ndiyo maana nakwambia fata maneno yangu na usifate vitendo vyangu. Sasa tuangalie athari ambazo ilimpaswa mwanadamu muumini afungamane navyo na havifate na kuzifanya wale watu waliokuwa chini yake wanaomuiga yeye waathirike na matendo yake kuliko maneno yake. Katika ibada ya swala, athari tunazozungumzia hapa sio athari ya kuwa na alama nyeusi katika paja lako wewe la uso. Hatukusudii athari hizi. Athari tunazotaka kuzizungumza hapa ni athari ambayo iliyoathiri nyoyo yako. Athari tunayozungumza hapa ni ile athari ambayo inafungamana na matendo yako. Unaweza kumwona mtu akatoka msikitini kuswali, lakini mambo anayoyafanya hayaendani na swala yake. Utaona mtu ametoka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ukimwangalia mtu yule haendani na ibada ambayo aliyokuwa ameifanya. Athari ya swala, swala inatutaka tuwe wakarimu. Swala inatutaka tuwe na ihtiramu. Mkubwa amfanyie, amwekee ihtirami mdogo, na mdogo amwekee ihtirami aliyokuwa mkubwa wake. Lakini swala inatufundisha kuepuka na maasiyatil khaliq. Swala iwe ni darasa tosha kwa Waislamu. Tumeswali, swala yako ikufanye wewe ikukataze na mambo yaliyokuwa machafu. Isibakie tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka, tunafanya kadha wa kadha, lakini amali zetu zinakuwa haziendani, zinakuwa tofauti na ibada ambazo tunazozifanya. Swala inamtaka muumini awe karibu na ndugu zake. Swala ni darasa ambayo inamtaka muumini awe ana muamala na wenzake, awe na mafungamano na Waislamu wenzake. Swala lao tutaanza kuliangalia ibada hii ya swala, ibada hii ambayo iliyokuwa a'dhamul ibadat, katika ibada kubwa Waislamu, ibada ya swala ndani yake kuna mafundisho mengi sana Waislamu. Lau tungetambua umuhimu wa swala, tungetambua misingi ya swala, kisha swala ile ikaingia katika nyoyo zetu, ikaathiri nyoyo zetu, si tungekuwa kama hapa tulipofikia Waislamu. Leo Muislamu huna swali, unamsengejaje mwenzako, unamsema vibaya mwenzako. Muislamu una swali, kwa nini ifikie Muislamu anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hasiweze kuwa na kustahamili na jambo dogo na mapungufu ya mwenzako? Kwa nini usiweze kuziwia ulimi wako, ndimi zako? Kwa nini usiweze kusema kwamba namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niweze kutunza mapungufu haya madogo madogo yanayopatikana kwa binadamu wenzangu? Swala tunazoziswali sisi sio swala zile ambazo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na swala, amali zetu kwa ujumla, tuwe tunaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kidogo kuna mushkil, huona baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo na makusudio kwamba fulani anione. Wako wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nisifiwe. Lakini pia Wako wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutegemea na matarajio ya kupata malipo, Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi. Lakini wako wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiyo muumbaji, akikaa nafikiria kwamba Mwenyezi Mungu anatisha, anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa hofu, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni matatizo ambayo ni makubwa Waislamu. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuleta shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo aliyotupatia Waislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume anatufundisha tusimwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa, itakuwa ni ibada ya watumwa. Lakini tusimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na matarajio Mwenyezi Mungu atuingize peponi, itakuwa ni yafanya biashara. Tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta shukurani. Ukikaa mwanadamu ukafikiria, ukawaona watu wamevunjika miguu, ukawaona watu akili zao zishakuwa zimeharibika, ukaona watu wamekatika mikono. Leo mimi na wewe tuna mikono, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah. Siku moja Mama Aisha radhiyallahu anha anamwona Sadiqul Amin, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, Habibillahi alamin, Abil Qasim Muhammad. Anamwona Mtume anaswali, anaamka swala za usiku mpaka miguu inavimba. Mama Aisha anapata mshangao, kwa nini anatabisha nafsi yake Bwana Mtume hali ya kuwa tayari Mwenyezi Mungu ameshamwahidi pepo? Anamfuata, anamwambia lima tut'ibu nafsak, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unaitabisha nafsi yako? Kwa nini unajihangaisha wewe? Wewe afdalul anbiya'i wal mursalin. Angalia falsafa, maneno ya Bwana Mtume alivyomjibu Mama Aisha, anamwambia ala akuna abdan shakura, hutaki kuniona katika waja ambayo wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tunapata mafunzo ya hadithi hii, amali zetu tunazozifanya tutegemee, tunazozifanya tuwe tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru na sio kutarajia kwamba Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Katika amali zetu ambazo tunazozifanya Waislamu, tukiwa na malengo na madhumuni, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyofanya Ahlul Baiti Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walivyowasaidia na kuwalisha maskini, kisha wakataja malengo wakasema innama adatul hasri. Wataalamu wa lugha wanatuambia kwamba inakuja kuzungumza vitu maalum, sivyo, si chochote, sivyo vyote. Innama nut'imukum liwajhi llahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya amali zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa sambamba na tutatembea njia ambayo aliyotuachia Sayyidina Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Waislamu, Sayyidina Ali bin Abi Talib mwaka wa 40 Hijiria anapigwa upanga akiwa msikitini anaswalisha, kisha wanakuja Hasani na Husaini wanamchukua baba yao wanampeleka nyumbani. Anakuja dokta wake Imamu Ali bin Abi Talib anampima, anaona upanga umefika mpaka katika ubongo. Ubongo tayari umechanganyika na damu. Anamwambia, ya Imam, hakika ya upanga umefika mpaka kwenye ubongo wako. Ya Imam, Andika usia. Hakika yako imamu, ubongo tayari umeshachanganyika na damu. Andika usia ya Imam bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib anaandika usia akiwaambia wanawe Husaini, ya Hasan wa ya Husaini usikuma bitaqwa Allah. Husaini na Hasan, ninawahusieni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an la tabghi dunya wa in baghtukuma wala ta'safa ala shay'in minha zuwi ankuma wa qula bil haqqi wa amala lil ajr wa kuna lidhalimi khasna wa lil madhlumi auna usikuma wa jami'a waladi wa ahli wa man balaghahu kitabi bittaqwa Allah. Waislamu, Sayyidina Ali anaanza kuwapa usia, kuachia usia watoto wake hawa wawili Hasan na Husaini, akiwaambia na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia msiwe ni watu wenye kuhitajia dunia, japokuwa dunia itakuwa inawahitajia nyinyi. Msikuwe watu wenye kupenda dunia, wenye kukumbatia dunia, japokuwa dunia itakuwa inawapendeni nyinyi na watakeni nyinyi Hasan na Husaini. Lakini akisema usikuma wa jamia waladi wa ahli wa man balaghahu kitabi bitaqwa Allah, pia na wahusieni familia yangu, watoto wangu, jamaa zangu, ndugu zangu, lakini waman balaghahu kitabi, na kwa kila ambaye iliyomfikia risala yangu hii, na kwa kila ambaye imemfikia message hii, na kwa kila ambaye ujumbe wangu huu au hutuba hii imemfikia, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akisema wa nadhmi amrikum, pangilieni mambo yenu Waislamu, kuweni na utaratibu, kuweni na misingi. Waslahi dhati bainikum fa inni sami'tu jaddakuma sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul salahu dhati baini afdalu min amati salati siyam. Kuweni wenye kuwa na miamala na watu mizuri, kuweni vigizo vyema, kuweni na mafungamano na ushirikiano na wezenu vizuri. Hakika yangu mimi nimemsikia babu yenu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema mafungamano, ushirikiano ni bora kuliko swala na saumu kwa ujumla wake. Kwa hiyo swala, funga, Bwana Mtume anatuambia kwamba swala zetu, anataka atuonyeshe kwamba tukikosa kitu, mafungamano, athari ya swala zetu zikikosekana katika nyoyo zetu, hakuna faida ya swala na hakuna swala. Swala ni katika a'dhamul ibadat, lakini swala hii tukikosa misingi wa Islamu, tukakosa utaratibu wa Islamu, swala zetu haina faida yoyote Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha mengi Waislamu. Lao tungeyasoma na kuyatendea kazi na kuyafanyia kazi, singepatikana leo Waislamu kwa Waislamu kunyosheana vidole, singepatikana Waislamu kwa Waislamu kujiona kwamba yeye bora kuliko mwingine. Swala zingekuwa na athari katika nyoyo zetu, si tungekuwa tunakula sisi vyakula vizuri, wenzetu wanakula chakula hawajui leo watakula nini, leo wataishi vipi. Swala zingekuwa na athari katika nyoyo zetu Waislamu, tungekuwa ni watu wenye kuelimika na kusaidiana kwa kila hali. Swala zetu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo na nyoyo na athari za amali zetu kwa ujumla, tuwe tunazozifanya tunatarajia malipo, tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, katika usia wa Saidina Ali bin Abi Talib, lau tutauangalia Na tukaanza kuuchambua, kisha tukachukua mafundisho, hata neno dogo tulivyozungumza kwamba pangilieni muda wenu, pangilieni mambo yenu, pangilieni amali zenu, ni mambo makubwa sana Waislamu, na tungefika mbali Waislamu. Leo tumebaki tuna taswirati kuona kwamba kuna baadhi ya mambo yanawezekana kwa watu fulani tu. Leo Waislamu tumebaki na picha kuona kwamba watu wanaoweza kutengeneza barabara mzuri ni watu fulani tu. Leo tuna mtazamo watu wanaoweza kujenga majumba mazuri ni watu fulani tu. Waislamu tumelala. Waislamu hatujachukua mafundisho ya Saidina Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema wanadhmi amrikum, kupangilia mambo yetu Waislamu ni bora sana. Lakini aidan Waislamu tunayokuwa tunaswali, tunafanya amali zetu, tuwe na athari swala. Tunavyoswali swala tano, basi ionekane athari kwamba fulani anaswali, ionekane athari kwamba fulani anafunga, ionekane athari fulani ni shekhe, ionekane athari fulani ulama. Lakini mal asaf, Waislamu ana elimu ya kutosha, Waislamu ana ujuzi wa kutosha, lakini athari ya ujuzi wake, athari ya swala yake hamna tena. Ndiyo ukimuuliza anakwambia shika maneno yangu usifate matendo yangu. Tukimuuliza mtu huyu, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa anawafundisha maswahaba aliwatamkia maneno haya? Bwana Mtume alijipamba na sifati zilizokuwa a'la za kheri. Mambo ya kheri yeye Bwana Mtume siku zote yuko mbele. Wewe unashika mansabu ya Bwana Mtume, unashika cheo cha Bwana Mtume, wewe ni imamu wa msikiti, lakini watu wakikaa wakikuangalia wewe wanasema la haula, yanayozungumzwa yote mwenyewe hakuna, yanayozungumzwa yote mwenyewe tukimwangalia yupo kinyume na mambo yanayoyazungumza. Kwa hiyo Waislamu, swala zetu, amali zetu kwa ujumla tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusifanye kwa malengo hadaf wal gharad kwamba fulani ataniona na fulani atanishukuru na fulani atanisifu kwamba mimi nimesoma. Itakuwa ni mtihani siku ya Kiyama. Nimeangalia katika masala tunavyoitamka neno hili swala. Swala iwe ni chuo kikuu kwa Waislamu, tupate mafundisho Waislamu, tujifunze Waislamu, ndio tutakuja kuona kwamba swala inakataza maovu na inakukurubisha katika mambo ya khairat, mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hutuba ya leo tunakumbuka katika masala ya ushirikiano, katika masala ya makubaliano, katika masala mafungamano na kuto kudhalilishana, kuto kukosa kitu istihimali, kwamba ukakosa wewe kumvumilia mwenzako kwa mapungufu. Waislamu tujifunze kuchunga ndimi zetu, tusiwe tunazungumza kila jambo mnaoliona kwa mwenzako unalitaja tu. Tujitahidi Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa ujumla. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi laysa lahu al-makan wa huwa alladhi khalaqa al-makan Falau kana almakanu fa aina kana qabla an yakhluqa almakan. Alhamdulillahi alladhi laysa lahu al-layl wa huwa alladhi khalaqa al-layl falau kana al-laylu fa aina kana qabla an yakhluqa al-layl. Walhamdulillahi alladhi laysa lahu an-nahar wa huwa alladhi khalaqa an-nahar falau kana an-naharu fa aina kana qabla an yakhluqa an-nahar. Ayuha al-ahibba, usikum wa usi nafsi bittaqwa Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Waislamu, hutuba ya kwanza tulikuwa tunaiangalia hikma na busara ya swala, athari na mafundisho ya swala, bali tukasema na amali zetu zote kiujumla. Tusibaki Waislamu tunamsifu Bwana Mtume, tunamtukuza Bwana Mtume, lakini ukirejea nafsi yako wewe na Bwana Mtume kama urefu wa mbingu na ardhi. Ukirejea katika nafsi yako unaona kuna utofauti mkubwa Waislamu na kufungamana naye Bwana Mtume Muhammad na mafundisho yake. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo Waislamu, amali zetu tuzihifadhi na Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tujitahidi kwa kadiri ya tutakapofikia, lakini pia siku zote tubaki na maneno ya Saidina Ali. Kila tunapokwenda tuwe tunakumbuka siku ile Saidina Ali alipopigwa upanga. Japo leo sio siku maalum au siku maalum ya kumzungumzia Saidina Ali, lakini tuchukue kwa uchache mafundisho ya hutuba yake, ya usia wake, na chukua picha, angalia kwa mfano, lau ungekuwa wewe au amekuwa mzazi wako amepigwa upanga, kisha unaenda kumchukua, kisha anakuja dokta anampima, anamwambia kwamba andika usia. Je, ingekuwaje katika nyoyo zetu Waislamu? Kwa hiyo Waislamu tusibakie tuwe tuna maneno mazuri, tunaambiana maneno mazuri Waislamu, lakini maneno yale yakawa ni matatizo katika nyoyo zetu. Waislamu, nitoe mfano leo. Muislamu utamsikia anasoma Qur'ani kwa sauti mzuri sana. Muislamu lao utamwona msikitini anasoma Qur'ani, hata ambaye asiyekuwa Muislamu anavutika na Qur'ani yake ile, anavutika na kisomo chake kile. Lakini mtu yule baada tu ya kutoka msikitini unakuja kumshangaa, huyu ndio aliyokuwa anasoma Qur'ani, huyu ndio aliyokuwa anasoma dua, huyu ndio imamu wa msikiti, huyu ndio msimamizi wa sehemu fulani, huyu ndio kiongozi. Hii itakuwa ni mtihani na swala zetu zitakuwa ni mtihani, kwa sababu swala Waislamu tunaambiwa wa in qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha. Waislamu swala zetu zikikubaliwa kuna uwepesi Waislamu na amali zetu nyingine kukubaliwa, lakini bilaks kwamba swala ikikataliwa kuna matatizo makubwa kukubaliwa amali zetu nyingine. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifanye nyoyo zetu ni nyoyo za muuminin, afanye nyoyo zetu ni nyoyo za wenye kupata ukumbusho na kuwa na athari na ukumbusho ambao kila anaposikia ukumbusho, kila anaposikia shekhe au alim anamkumbusha, basi ipatikane athari na nyoyo yake apate kufaidika na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani kinyume na hivyo Waislamu tutaswali, lakini swala zetu siku ya Kiyama tutarudishewa na tutakosa cha kukifanya, Tutabakia katika majuto na kuangalia kusema kwamba laitani laitani, lakini muda tena umeshapita, hakuna muda tena wa kutubu, hakuna muda tena wa kufanya ibada. Kwa hiyo fursa hii, nafasi hii tuliyoipata leo Waislamu, mimi na wewe, mpaka leo tupo timamu, mpaka leo tuko na viungo vyetu salama, tuko na akili salama. Tujitahidi kufikiria wenzetu wamekatika miguu, wenzetu mpaka leo akili zao haziko sawa sawa, wako wengine mikono yao leo imekatika. Sasa leo una mikono vizuri, una miguu salama, una akili salama. Tafakari katika nafsi yako kipi unachokifanya. Tafakari katika nafsi yako, unamwabudu Mungu vipi? Waislamu, tusiwe na neema kisha tufahamu neema zile. Tusiwe na neema kisha hatuna muda wa kukaa kufikiria neema zile. Ukitaka kufahamu Muislamu neema uliyokuwa nayo, muangalie ambaye aliyoikosa neema ile. Siku ambayo unataka kuifahamu neema ya miguu, jitahidi tuwe tunakufanya ziara kutembelea wagonjwa Waislamu. Bwana Mtume kufundisha haya alikuwa na maana kubwa sana Waislamu. Tutapata kitu katika nyoyo zetu, zitalainika na tutakuwa katika mu'minun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Salli wa sallim ala al-imam al-mashariq wal magharib Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Salli wa sallim ala sayyidatina Fatimatu Zahra sayyidat nisa'il alamin. Salli wa sallim ala Khadijati al-Kubra ummul mu'minina wal mu'minati alayha salam. Salli wa sallim ala al-imamaini shahidaini al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahli al-janna alayhima salam. Wa ala al-Ali Zainul Abidin alayhi salam. Wa ala al-imam al-Muhammad al-Baqir alayhi salam. Wa ala al-imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam. Wa ala al-imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Wa ala al-imam al-Ali ar-Ridha alayhi salam. Wa ala al-imam Muhammad al-Jawad alayhi salam. Wa ala al-imam Ali al-Hadi alayhi salam. Wa ala al-imam al-Hasan al-Askari alayhi salam. Wa ala al-imam al-Hujja ajjala Allahu farajahu ash-sharif. Allahumma ajjil farajahum wa sahhil makhrajahum waj'alna min al-mustashhadina bayna yadayk. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Allahumma rzuqna at-tawfiq at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa 'urfana al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama. Rabbana 'alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha kathiran yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qumu ila salati yarhamukumullah.